Unapokuwa hodari, ile nguvu ya ndani inafanya hivi. Moja, inakupa kuyaweza mambo yote. Huku duniani kuna watu mahodari, na kinachowatengeneza kuwa hodari ndicho kinachowalimit kwenye uhodari wao. Ni kweli kabisa kuna mambo ABC utayaona kwamba huyu ni hodari, lakini huyu mtu sio hodari katika ukamilifu, kwa sababu inapokuja uhodari wake ukabiliane na chochote katika ulimwengu wa roho, anakuwa hana majibu. Kwa anakuwa na uhodari lakini ana mpaka, kwa sababu uhodari wake hauna nguvu juu ya chochote kinachomkabili kwenye ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Anaweza akawa hodari lakini mpaka wowote katika ulimwengu wa roho unapoinuka kwake, tayari ameshindwa. Hawezi, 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 hawezi. Lakini inapokuja kwetu, uhodari wetu ni uhodari wa kweli na ni uhodari mkamilifu, kwa kuwa ni mahodari tukikutana na mambo ya mwilini, ni mahodari tukikutana pia na mambo ya rohoni. Haleluya. Namuona hodari nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Mwambie jirani yako, wewe ndiye unayesemwa mtu hodari. Hodari anajiamini. Anajiamini. Mtu hodari yoyote ana nguvu ya kujiamini. Ile hali ya kujiamini ndio inayomfanya ajikute anaweza tu, anaweza. Hili linatokea, hili linakwenda, hili limefanikiwa, hili lina mazao, hili limeshinda, kwa sababu tu anajiamini. Kuna huyu mtu anaitwa Mengi, sasa hivi ni marehemu. Katika kitabu chake aliandika akasema, unaposema I can, ninaweza, tayari unaifanya akili yako ifunguke. Alafu haifunguki vibaya, inafunguka kwenye mwelekeo wa fursa. Haleluya. Inafunguka kwenye mwelekeo wa kupata. Yaani kwa sababu kufanikiwa sio nje kabla ya ndani. Mtu anafanikiwa kwanza ndani, kile kiwango cha kusema naweza. Hey, haleluya. Tayari hiyo ni hatua na ni mtaji wa mafanikio. Lakini hata mbele yako kuwe na nini, kama hakuna ile siri, ile mystery ya kusema naweza, hata hivyo vilivyo vingi vitabakia, kitapungua, kitapungua, mwisho baada ya siku utakuta hata kile ulichokuwa nacho hauna. Kuna siri ya ajabu ambayo Mungu anawaambia watu wake, uwe hodari. Mungu anataka watu wake wawe mahodari hapa duniani. Na huo hodari utakupeleka popote, utakukutanisha na yeyote, utakupa kufanya vyote, utakuwa juu ya yote, kwa sababu hodari sio mtu wa kawaida. Hey, mwambie jirani yako, wewe ni mtu hodari. Lakini kulikuwa na mtu anaitwa Joshua. Mungu akamwambia Joshua, uwe hodari tu na moyo wa ushujaa, ndivyo utakavyoweza, ndivyo utakavyoweza. Hilo jukumu aliloambiwa, anaambiwa ndivyo utakavyoweza. Lakini anamwambia bila uhodari na ushujaa hata hicho unachokiendea hautakiweza. Uwe hodari. Kwa uhodari sio kitu cha kukimbia. Uhodari ni kitu cha kukisaka. Unahitaji kukitafuta, unahitaji kuwa na uhalisia wa uhodari kwenye maisha yako. Haleluya. Namuona mtu hodari asubuhi ya leo mahali hapa. Sikiliza. Kama sio hodari, yale mambo ambayo unatakiwa wewe uyaingie ili akuletea ushindi wa maisha, ushindi katika Mungu, hayo mambo kama hauko hodari hutaweza kuyaingia.
Kwa sababu katika Mungu huwa hakuna ile namna kama ya waganga waseme kwamba ukiamka asubuhi utakuta noti pale mlangoni. Ukiamka asubuhi utakuta kuna mtu amekuletea dhahabu. Hapana. Ulimwengu wa kimungu unahitaji wewe uchukue hatua ili uwe kitu fulani ambacho tayari Mungu amesema kwamba unapaswa kuwa hivyo. Kwa hiyo huyu Joshua Mungu amemwambia uwe hodari. Kumwambia tu kuwa hodari bila yeye kuchukua hatua ya kuwa hodari pia isingekuwa. Kwa Mungu uyasema yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Kwa wewe lazima muangalie Mungu anavyokuambia uwe hodari. Lazima ujue hodari ni mtu gani? Hodari anapatikanaje? Hodari anaishi vipi? Hodari anahusiana vipi? Hodari anatembea katika njia yake. Hodari anaweza nini na awezi nini? Hodari ana nguvu gani? Hodari anaendaje? Hodari ana tabia gani? So ili uweze kuwa hodari lazima umjue hodari ni nani. Haleluya. Sikiliza. Huwezi ukawa hodari isipokuwa katika Kristo Yesu. Uhodari uzaliwa kwa neno lake. Hey. Uhodari uzaliwa kwa neno lake. Mimi hapa nitakuombea uwe hodari, lakini ukishakuwa na neno. Siwezi nikasema nitakupa kitu ambacho wewe ndani yako hakijatengenezewa mazingira ya kuwepo. Naongea na watu wa Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, anaandika mtumishi wa Mungu Yohana kwa Gayo. Anasema, mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwangu mimi hapa anasema hivi, hata Gayo asingeomba ya maombi. Amini, hata Yohana asingeomba ya maombi, Gayo alikuwa anafanikiwa. Kwa nini anafanikiwa? Mfumo wa maisha. Ukisoma mstari wa 4 unaanza kuona walipotumwa watu kutoka kwa Yohana kwenda kwa Gayo, wakarudi na ushuhuda wakisema Gayo ni mtu anayeenenda katika kweli. Haleluya. Kwa ile hali ya kuenenda katika kweli ndio hali ambayo ilimfanya afanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yake, kwa kuwa roho yake ilikuwa imefanikiwa. Sikiliza, roho ya mtu hodari ndio roho iliyofanikiwa. Na kinachokufanya uwe hodari, oh haleluya, kinachokufanya uwe hodari sio kile kinachopatikana hapa duniani. Uhodari haurithiwi. Hakuna namna ukasema nitarithi uhodari wa baba yangu, labda uhodari wa kawaida, lakini huu uhodari ambao hauna limit, hauna kikomo, hauna mpaka, hakuna namna ya kuzuiliwa. Oh my Jesus, haleluya. Sizungumzie uhodari wa kawaida. Mwangalie Daudi alivyotembea na Mungu. Moja ya watu tunawarifaa walikuwa watu hodari duniani alikuwa Daudi. Hata ukienda kusoma utaanza kuona hey, maisha ya hodari, njia za hodari, mawazo ya hodari, maneno ya hodari, nyimbo za hodari, hey, mahusiano ya hodari. Yaani kila kipengele kilikuwa kinaonyesha wow, huyu jamaa alikuwa hodari, huyu jamaa alikuwa hodari. Hata jinsi ambavyo aliingia kwenye mtego wa kulala na mke wa Uria, pale ndo alikuwa kifo chake, pale ndo alikuwa amefika mwisho. Kama mtu sio hodari, pale ndo alikuwa amefika mwisho. Hey, haleluya. Kwa sababu macho ya watu yasingemkubali tena. Kila mtu yuko negative kwamba kwanza wewe umesababisha, wewe ndio umesababisha, umemuua Uria, lakini pia umempa mke wake ujauzito, haufai kuwa mfalme, haufai. Kila mmoja angesema oh my God. Lakini alipoingia mbele za Bwana Mungu akamsikia Mungu anavyomwambia kwa habari ya kosa lake. Jesus. Yule jamaa Daudi akanyenyekea, akapondeka, akatubu. Ukisoma Zaburi ya 51 unaona toba yenye machozi, Toba iliyomimina moyo. Hey, haleluya. Mungu anasema umemwona Daudi? Umemwona Daudi? Mungu, mtu ambaye anaupendeza moyo wangu, atakayeyafanya mapenzi yangu yote. Kwenye Kiingereza anasema umemwona Daudi? Have you seen that man? Is a man after my own heart. Ni mtu ambaye anaufuatilia moyo wangu ili awe kama moyo wangu. Hata mimi nikimuona Daudi najiona ndani yake. Hey, hodari. Haleluya. Sikiza, mwenye haki hata akianguka mara 7 atainuka tena. Huyu mwenye haki ndio mtu hodari. Haleluya. Akaziba masikio yake, akafunga, akasema waseme na waseme, watanyamaza, watakaa kimya, lakini kusudi la Bwana linaendelea ndani yangu. Siwezi kukaa wala kutulia mpaka nilikamilishe. Hey, haleluya. Kuna mtu Mungu anasema na maisha yake mahali hapa. Kuna mtu Mungu anasema na maisha yake. Kwa unachohitaji sio kingine, ni kutafuta uhodari unapatikanaje. Uhodari unapatikanaje? Hakuna namna. Unatamani uhodari ukaupata, lakini ukitamani vyanzo vinavyoleta uhodari utajikuta tayari wewe ni hodari. Naongea na watu wa Mungu. Sasa unapoweka msuli wako katika kile kinachozalisha uhodari, utaanza kuona ule uhodari unazaliwa siku kwa siku, hatua kwa hatua. Unaanza kuona unaelekea, mambo unayoyafanya yanadhihirisha kwamba mimi ni wa tofauti. Nilikuwa mwoga, sio mwoga tena. Hey, nilikuwa najiona siwezi, leo najiona naweza mambo yote. Haleluya. Nilikuwa siwezi kufanya kitu changu, nafanya vya wengine, lakini leo naweza kusimamisha jambo langu na likaenda likafanikiwa na likakubalika na likapendwa. Oh my God. Kuna maisha ya sirini yanayozalisha uhodari. Na asubuhi ya leo namuona mtu hodari amekamatwa na nguvu za Mungu mahali hapa. Haleluya. Anasema ndugu zangu, hatimaye mzidi kuwa hodari. Kwa kuna kiwango cha uhodari, lakini anasema sasa nataka mkue. Usiridhike na hicho kiwango, nataka uende tena hicho kiwango. Haya ndio matokeo yake, lakini bado kuna viwango. Bado kuna viwango. My Jesus. Kwa hiyo kabla ya kutamani kuwa hodari, tamani na utafute na ukae vyanzo vya uhodari vinapozaliwa ni kwenye neno tu. Haleluya. Namuona mtu anayependa neno asubuhi ya leo. Namuona mtu mwenye kiu ya neno asubuhi ya leo. Namuona mtu ambaye ameshikamana na neno asubuhi ya leo. Namuona mtu ambaye amejengwa kwenye madhabahu ya neno asubuhi ya leo. Hey, mpe Bwana makofi na sifa na shangwe. Oh Jehova. Hebu twende moja kwa moja. Tutasoma sasa kwenye kitabu cha Daniel 11:32. Fungua moja na mimi kwa sababu tutasoma wote. Daniel 11. Nataka tusome wote hapo Daniel 11:32. Naweka msingi wangu vizuri ili niweze kusema neno. Tutasoma sasa wote. 1, 2, tusome. Tusome sasa wote. 1, 2, tusome. Kwa kuna siri hapa, kuna siri anaifunua. Anasema hao wamjuao Mungu wao watakuwa watu hodari. Na watu hodari hawako exposed kwenye vitu vinyonge.
Anasema hao watu hodari watafanya mambo makubwa. Hey, haleluya. Mwambie jirani yako, niko tayari kufanya makubwa. Mwambie tena, niko tayari kufanya makubwa. Watu wanapofanya vitu vya kawaida wanakuwa kawaida, wanakutana na watu wa kawaida, maisha yao yanakuwa kawaida, mapato yao kawaida, njia zao za kawaida, wanarithisha ukawaida. Kwa Mungu yuko tayari kututoa katika hali ya ukawaida. Usikubali kuzoea kawaida yoyote, kwa sababu Mungu ana mission. Haleluya. Amekupa kutembea wewe, sio wote. Ni wewe umepewa, my Jesus. Ni wewe umepewa katika mpango wa Mungu kwamba umeletewa kwamba ishi maisha ya uhodari wewe na sio mwingine. Kwa katika dunia Mungu ana watu wake ambao amewapa neema ya kuonekana na kuishi katika uhodari. Hey, na miongoni mwao ni wewe hapo. Lakini Mungu anasema katika uhodari hautafanya vitu vidogo. Hautafanya vitu vidogo. Huu ni mwanzo, lakini Mungu amekupa kuelekea. Moyo wa uhodari unakuingiza kwenye mambo makubwa. Dunia itashangaa. Hey, vizazi vitashangaa mambo utakayoyafanya, mpaka kizazi cha saba watasema fulani aliishi akafanya hiki. Leo tunatumia uwezo wake. Hey, haleluya. Leo tunatumia kanuni zake. Hey, leo tunatumia maneno yake. Hey, haleluya. Mtu hodari. Mtu hodari sio kwamba tu anakufa unazika unasahau. Mtu hodari hata akifa anaishi. Hey, haleluya. Usifikiri tu atabakisha magauni. Haleluya. Mtu hodari hata akifa anaendelea kuishi kwenye mioyo ya watu. Hauna budi, lazima umseme, lazima umtaje, lazima umrifae, kwa sababu alikuwa hodari. So watu wanazika, wanasahau, makaburi naota majani, hata hamna mtu anayeangalia. Hey, namuona hodari mahali fulani. Haleluya. Ndio maana unaona mpaka makaburi ya kina Ibrahim yanatajwa, makaburi ya kina Yakobo yanatajwa, makaburi ya kina Yusufu yanatajwa, kwa sababu walikuwa watu wa ajabu. Watu wa ajabu. Hey, namuona mtu hapa mwenye moyo wa uhodari katika jina la Yesu. Uko vizuri? Huyu mtu hawi hodari kutokea sio popote, from nowhere. Ana chanzo chake cha kumfanya kuwa hodari. Anazungumzia hao wamjuao. Haleluya. Hao wamjuao. Sikiliza, kuwa na taarifa hakumaanishi kujua. Kujua hii anayozungumzia hapa ni kama anayosema naye Adam akamjua mkewe, ndio anayozungumzia hapa. Sasa unalijua neno, unakuwa na mwingiliano nalo, linakuathiri, vilivyomo ndani yake vinakuingia, alafu wewe unaondoka unabaki navyo. Atakayekutana na wewe atakutana na kile ambacho umeungamanikana nacho, katoka nacho. Hey, haleluya. Kujua sio kitu cha kawaida. Kujua ni jambo ambalo limefunuliwa na kuwa wazi machoni pako mpaka likakufanya kile unachokijua kinakuwa wewe. Kinakuwa wewe. Yaani, oh, haleluya. Namuona kuna mtu analijua neno. Kuna mambo tunayajua yanatuumiza. Oh. Kuna mambo tunayajua, tumeyaingia, tukayajua, lakini ni maovu na yapo kwa ajili ya mateso yetu. Lakini ukilijua neno unakuwa mtu hodari utendaye makubwa. By Jesus. Oh. Kwa neno unapolijua linakufaidisha, kwa sababu linaacha ile nguvu ya uhodari ndani yako. Unajikuta tu naweza. Ukiamka asubuhi naweza. Hata kama mfukoni hamna kitu, naweza. Hey, hata kama watu wote wamekukataa, naweza. Hey, hata kama njia zote zimefungwa, naweza.
Hata kama uchumi, watu wote wanalilia uchumi, wewe unasema naweza. Unajiamini unapoongea watu hawakuelewi kwa sababu tu ndani yako, hey, umejua na uko hodari. Hey, hauishi kwenye kanuni za dunia, unaishi kwenye kanuni zaidi ya akili za wanadamu. Uko vizuri? Ni wakati wa kanisa kutembea katika uhodari. Usikubali kila kitu unaweka mikono nyuma. Sasa siwezi. Kwenye kamusi ya Mungu, kwanza neno siwezi halipo. Na kama halipo, tafsiri yake pia haipo. Hivi unanielewa? Hiyo kamusi ya Mungu inakaa ndani yako. Mungu anasema kwamba anatuambia sisi hapa tunayaweza mambo yote. Tunayaweza mambo yote. Kwa hiyo hilo neno linafuta maisha siwezi, linafuta. Oh, haleluya. Linafuta, sio jambo dogo, sio jambo la kati, sio jambo kubwa, sio jambo ambalo wengine walishindwa alafu wewe likaja kwako. Hata hilo limewashinda wasomi, limewashinda wanazuoni, limewashinda wenye hekima, likija kwako ni kama una flow. Kwa sababu unaweza. Umejiambia naweza. Nipeni hilo. Leteni kwangu. Mwambieni aje kwangu. Kwa sababu kuna siri. Naweza. Naweza. Na kila asubuhi ukiamka lazima ujiambie naweza. Hey, haleluya. Mwambie nyinyi hela zangu sikia. Nyinyi miradi yangu sikia. Wewe maisha yangu sikia. Wewe nyumba yangu sikia. Wewe ndoa yangu sikia. Wewe uzao wangu sikia. Naweza. Naweza. Ukishajiweka hapo hakuna stress yoyote. Lije lijalo utakuta uko pale gado. Hey, haleluya. Unaweza, yani unaweza, uko stable, uko stable, unaweza. Naongea na watu wa Mungu. So siri ya kuweza, usifikiri tu nitaota naweza. No. Lazima ujiwekee mkakati wa kulifunua neno, kuwa mtupu kwa neno. Neno likufunue, liingize vya kwake. Neno lichukue vya kwake, lihamishie kwako. Na sasa wewe unatembea kwa lile ambalo lilikuwa ndani katika neno, linaonekana liko kwako. Anasema, Yesu anasema, Baba, neno ulilonipa nimewapa. Neno ulilonipa nimewapa ili wakujue, wawe hodari. Wasiwe watu ambao wanakimbizwa bila wanakimbia bila kukimbizwa. Wasiwe watu ambao wanajificha. Wasiwe watu ambao wanarudi nyuma. Wasiwe watu ambao wanakata tamaa. Wasiwe watu ambao wanachoka. Hawa wanaoitwa hodari, wakiwaona wale wanachoka, wenyewe ndio wanaoinua. Hey. Wakiwaona wale pale wanazunguka, wanazunguka kama hawaendi, wanasema njia ndio hii hapa, nifuateni mimi. My Jesus. Sio tena wewe hodari uko pale una mwelekeo. Hapana, natangaza katika jina la Yesu, kila hodari una mwelekeo. Hakuna kuchoka kwako, hakuna kuishiwa nguvu kwako, hakuna kukata tamaa kwako. Kama unaamini, mfanyie Bwana kelele na shangwe. Sikiliza, naanza kufundisha sasa. Uko tayari? Kuweza, amini, uhodari ukuondolea moyo wa manunguniko. Uhodari ukuondolea moyo wa manunguniko na malaumu. Kanuni inamweka hodari mahali pa kuweza. Chochote unachokiona ni lawama hakitokani na Mungu. Mungu hakuwaita watu wake waishi katika lawama. Hey, haleluya. Lawama ni za wanadamu. Kuna mwanadamu humu ndani? Mimi naona watu.
Haleluya. Si mlisikia Dr. Frank anasema wanadamu sio watu. Kuna tofauti ya watu na wanadamu. Mwanadamu mtu. Haleluya. Unajua mafunzo ya kiroho haya yana mambo yake. Yana mambo yake ya ajabu ajabu. So tunapozungumzia laumu au nunguniko, tunazungumzia tabia na mwenendo wa kibinadamu. Huyu mtu mwenye laumu au manunguniko, kitu cha kwanza kinachoonekana ndani yake ni uchanga. Nataka niweke vizuri, nataka tuende vizuri. Kitu cha kwanza unaposikia laumu, nunguniko, usije ukamweka huyu mtu kwamba yani mtu ni hodari, yuko juu, wa kuaminiwa, wa kutegemewa, anaweza mambo yote. Huyu hapa katika level za kiroho bado anavaa pampers. Haleluya. Bado anafanya nini? Yuko kwenye level ya pampers. Hebu mwambie jirani yako, umezisikia hizo level za pampers? Au nepi niseme ndio mtaelewa. Nyinyi kizazi kipi sasa hivi mnajua pampers. Diapers eh? Narekebishwa huku. Pampers kwa sababu Pampers ni si kampuni moja. Diapers. Sasa mpe kwanza huyo big up kwa ajili yangu. Haleluya. Tunapoangalia tunahitaji kukua. Unajua tunapoishi maisha na Mungu, ukishajiona hauzini, ukishajiona haufanyi uasherati, unajiona mimi tayari ni kiroho, niko vizuri. Lakini hapana. Watu wa Mungu kuna kitu kinaitwa manunguniko na malalamiko. Ni utambulisho wa uchanga kiroho. Yaani kama una neno, una neno kwenye kiwango kile cha maziwa. Naanza kuongea sasa. Una kile kiwango cha maziwa. Yaani bado hujaweza kuingizwa kwenye mifupa. Hujazoeza kwenye mifupa mambo magumu. Hujaanza kuingizwa kwenye mambo ya kiutendaji. Bado uko kwenye level. Na kuwepo kanisani hata miaka 20 hakumaanishi kwamba wewe sio mchanga. Fungua mmoja na mimi Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kwa hiyo hapa anajaribu kukuonyesha unawezaje kumtambua mchanga. Mchanga kwanza ni mtu ambaye kuna vitabia vya mwilini vinaonekana kwake, ijapokuwa anaweza akawa na muda mrefu kwenye nyumba ya Mungu, kwa kuwa kukua ni maamuzi. Kukua ni maamuzi, lakini kuna gharama za kukua. Usifikiri kuja tu kanisani utakuwa. Kuna hatua za kukua ambazo zinampasa mtu afanye maamuzi. Ule ukuaji ambao unaweza ukamchukua mtu miaka 20, mtu anaweza akakua kwa miezi 6. Inategemea. Haleluya. Kwa hiyo inapoonekana kuna fitina, kuna husuda, kuna malalamiko, manunguniko, tayari Paulo anawaambia, jamani, mbona hapo bado kuna uchanga? Siwezi kuwapa chakula kigumu, turudi kwenye maziwa. Kwa amewarudisha kuwa watoto kwa sababu kuna vitu ameviona. Naongea na watu wa Mungu.